Benki ya ABSA imepata faida ya shilingi bilioni 10.5 baada ya kutozwa ushuru katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, ikiwa imepungua kwa asilimia 10 kufuatia kiwango cha chini cha mapato yanayotokana na riba na kiwango cha juu cha matumizi ya pesa za utekelezaji shughuli. Licha ya kupungua kwa faida, benki hiyo imependekeza malipo ya muda ya mgao wa senti 50 kwa kila hisa kutoka senti 20 kwa kila hisa katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita.
Benki ya ABSA Kenya imeongeza mgao wake wa muda kwa mwaka 2026 kwa asilimia 150 hadi senti 50 baada ya kudumisha mgao wa senti 20 kwa kila hisa kwa miaka 4 mfululizo. Malipo ya mgao huo yameongezeka licha ya kiwango cha chini cha faida ya kutozwa ushuru katika nusu ya kwanza ya mwaka huu iliyopungua kwa asilimia 10 hadi shilingi bilioni 10.5.
The holders, both in terms of capital appreciation of their investments, we've seen that over 30%, and then of course the dividend that we've declared today, the interim dividend, which is 150% up compared to the previous year.
Hii ni baada ya kiwango cha mapato yanayotokana na riba kupungua kwa asilimia 5.4 hadi shilingi bilioni 21.1, huku matumizi ya pesa za utekelezaji shughuli yakiongezeka kwa asilimia 3.5 hadi shilingi bilioni 15.2.
Lending book, if you look at the yields on lending has come down by 150 basis point, and we've been able to pass that benefit to our customers. By passing the benefit to the customers, it's more affordable. We've seen 8% growth in our loans and advances, but then the impact has come to our financials.
Mikopo kwa wateja iliongezeka kwa asilimia 8.2 hadi shilingi bilioni 329 na hivyo kufanikisha ongezeko la mapato kwa asilimia 5 hadi shilingi bilioni 558.1.